Alhamdulillahi alladhi amhala ala man asa wa idha sa'alahu a'ta hajaba al-lawahidh a'yun fi dunya fala 'aynu tara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alladhi ja'ala fi as-sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nidaa salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikia na kutujalia kuitikia kati ya amri zake, na kama anavyotuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mu'min wa kweli ni yule ambaye kwamba amekumbuka neema ya Mola, kwanza ya kumpa afya, pili kumpa neema kubwa ya Uislamu, akaacha shughuli zake, akaacha kila kazi yake, akaitikia mwito wa kuja kutekeleza moja kati ya amri zake. Hiyo ni neema kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwako wewe mwanadamu mu'min Muislamu, lazima kwa uchache useme alhamdulillah. Zaidi ya kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni daima siku zote uwe chini ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema za Mola ni nyingi, miongoni mkiwa kuna neema za batin na kuna neema za dhahir. Kuna neema ambazo kwamba Mola amezificha, pia ni lazima useme alhamdulillah. Labda kuna mambo lao Mola atakuonesha tuweza tukakimbiana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuyafanya ni mambo ya batin, ni mambo ambayo kwamba yamefichika. Hiyo pia ni neema, lazima useme alhamdulillah. Na neema ambazo kwamba ziko wazi za dhahir, ambazo twaziona, ambazo twazishika, pia lazima useme alhamdulillah. Ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal, Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, mwezi wa Rabiul Awwal ambao kwamba ndo mwezi wa tatu katika miezi ya Kiislamu. Kwako wewe Muislamu ni lazima utambue tarehe yako na uelewe kila mwezi kulitokea tukio gani katika miezi ya Kiislamu. Muharram ilielezwa kulitokea nini, Safar mambo yake yakielezwa mwezi mzima, mambo ya Safar yanaelezwa. Kadhalika Rabiul Awwal imetungilia, lazima tueleze yanayofungamana na Rabiul Awwal. Mwezi wa Rabiul Awwal, kabla tujaingia katika mada, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyotokea, kwanza, jambo la kwanza ni kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo ndo kubwa. Jambo la pili, ndani ya Rabiul Awwal ndo kulipatikaniwa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kufanya da'wa kwa muda mrefu ambayo kwamba aliokaa ndani ya Makka.
Watu wake wakamkataa na kumpiga na kumtukana. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume Muhammad kugura, akawa ni mwenye kutoka Makka kuelekea zake mji wa Madina, na safari hii aliifanya katika mwezi wa Rabiul Awwal. Hilo ni jambo la pili. Ama Rabiul Awwal, jambo la tatu ambalo kwamba lilitokea ni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alizaliwa Rabiul Awwal na akaenda mbele ya haki, mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa hivyo ni mwezi wenye tarehe kubwa. Wewe Muislamu usifanye uvivu, usijue mambo yanayofungamana na dini yako, itakuwa ni makosa. Na tarehe, historia ambazo kwamba tunatoleana takriba ndani ya Qur'an ama robo yake imeeleza mambo ya tarehe, kuonesha umuhimu wa tarehe katika maisha ya binadamu. Lau si tarehe, sisi hatungeishi haya maisha ya sasa ambayo kwamba tunaishi. Maisha yetu tunapiga darubini na tarehe iliyopita, iwe ni upande wa ibada tunayo tarehe, iwe ni upande wa kutafuta riziki tarehe ziko. So tarehe ni katika mafungamano ya maisha ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutumilizia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ikiwa leo tutaongelea miujiza ya Mtume Muhammad, miujiza ya Mtume Muhammad ambayo miujiza hii ilitokea na ndani ya Qur'ani Mola akayaeleza, na zikaja hadithi mbalimbali maswahaba walioshuhudia miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Muujiza huwa ni uwezo ambao Mola amempa mtume wake. Uwezo ule, wale watakaokanusha utume wa yule mtume, basi ndo pale Allah humpa mtume kama yule uwezo ule apate kuwaonesha wenye kupinga utume wake, ndo muujiza. Na hili lilikuwa si geni kwa Allah kupeana kwa mitume wake. Kila aliyetumilizwa alipewa muujiza wake. Kila mtume ambaye kwamba aliyetumilizwa na Allah alipewa miujiza. Na tuna karama na tuna muujiza. Karama ni kwa watu wa kawaida, auliyaullah. Mtu amefanya ibada, amefika marhala, amefika stage fulani, yeye zakaona vitu ambavyo kwamba huoni wewe. Hatuzungumzii karama, twazungumzia muujiza. Tukianza mtume wa kwanza ambaye ni Abul Bashar Thani, baba yetu wa pili, Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam. Huyu alipewa muujiza wake, na muujiza wake ikawa ni tufan, lile jahaza alilitengeneza, watu wake wakamkejeli. Baada ya kufanya da'wa miaka 950, wanamwambia wewe unatengeneza jahazi sehemu ambayo kwamba hakuna maji, sehemu ambayo kwamba hakuna bahari. Nuhu umekuwa mwenda wazimu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala mwambia waache waseme, kwa sababu hakuna watu walikuwa wakorofi, wafedhuli, dharau kama watu wa Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam. Na Mola anawaeleza baada ya Nuhu kufanya dawa na kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Mola wangu, hawa watu nawalingania usiku na mchana ili warudi kwako wewe, lakini kila ninapowalingania basi wao wanazidi kunikimbia, huweka vidole kwenye masikio yao, wanafinika nyuso zao na nguo zao ili wasinione. Mola, nimechoka na watu hawa. Nuhu akakasirika, Na akamwambia ya Rabbi inni maghlubun fantasir, nimeshindwa na watu hawa, leta nusura yako, leta nusura yako. Mtizame Allah anasemaje, fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Mola akampa Nabii Allah Nuhu muujiza ambayo kwamba hawajawahi kuona. Lile jahazi likabebwa na maji na kila aliingia ndani hakuangamia. Ndio sehemu ya kwanza Nabii Allah Nuh aliyofika ikaitwa Qaryatu Sab'un. Baada ya miezi 4 maji yanatoka yanachimbuka katika ardhi na maji yanatoka katika mbingu. Miezi 4. Hiyo ndio ilikuwa muujiza wa Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam, kuonesha watu bana, mimi ni mtumi, msinipinge na yale ambayo kwamba nayoyasema. Kwa sababu mara nyingi ukidai kitu mtu anakuambia dalili, mtu anakuambia tupe ushahidi. Mitume ushahidi wao ilikuwa ni miujiza ambayo kwamba wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kwa mtume mwingine Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, huyu muujiza wake ni naru Namrud, ni moto ambayo kwamba alitupwa ndani yake, moto wa Namrud, ambao moto huu uliwashwa kwa muda wa siku 40, hata wale waliowashwa wakawa hawawezi hata kuukaribia. Yeye Ibrahim baada ya kukatakata mamiungu yao yale masanamu, basi akachukuliwa akatupwa ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sayyidina Ibrahim hajachomeka hata unywele mmoja katika mwili wake, kuonesha watu mimi ni mtume wa nani? Wa Allah, niaminini. Toka kwa Sayyiduna Ibrahim ndio kwa Sayyiduna Saleh sahibu naqa, huyu alitumilizwa kwa kaumu Ad. Huyu naye akapewa muujiza wake wa ngamia, inna mursilu naqata fitnatan lahum, tutawatumilizieni ngamia ambaye kwamba atakuwa ni mtihani kwa wao. Ngamia yule Saleh aliwaambia watu wake, je, munaweza kuniamini nyuma ya jabali kukatoka ngamia? Wakampinga na ngamia akatoka nyuma ya jabali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngamia yule akawekewa masharti, siku moja yeye atakunywa maji kisimani na siku ya pili mutaenda nyinyi, na ile siku akienda ngamia hamruhusiwi kwenda nyinyi kaumu Saleh. Na yule ngamia akawa anapeana zamu, na siku ya wale yeye haendi ngamia kama yule. Lakini kwa kuwa wao wanataka kumpinga tu Nabii Allah Saleh, baada ya kuwaonesha mimi ni mtumi, wakamchinja ngamia kama yule. Idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha, muovu wao aliposimama na kumkabili Nabii Allah Saleh, tutamchinja ngamia yule. Nabii Allah Saleh akamwambia, faqala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqiyaha, huyo ni ngamia wa Allah, muacheni na kinywaji chake msimguse. Lakini kwa kuwa ataka kumpinga, wakamchinja ngamia kama yule, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakasirika, akaa ni wenye kuwamaliza. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Hii ndio ilikuwa muujiza wa Nabii Allah Saleh. Nenda kasome tarehe yake kuhusiana Saleh na ngamia, toka kwa Nabii Allah Saleh. Nabii Allah Saleh, Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye ni mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye katika vitu ambavyo kwamba alipewe kawa ni muujiza kwake yeye ni kuwa alikuwa na ulimi tamu na uzuri uliopindukia. Hii ilikuwa katika miujiza yake, kwa sababu alikuwa ni binadamu akitokea automatically anapendwa, Na akianza kuzungumza hata kama humpendi utamsikiza Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Njoo kwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba baada ya Nabii Allah Isa anakuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu kwa miujiza aliyokuwa nayo na watu kuona uwezo anaotumia kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi kukorogeka kumwita Mungu, baadhi kukorogeka kumwita mwana wa Mungu, lakini miujiza amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na uwezo wa kufufua maiti aliyekufa miaka 1000 nyuma. Nabii Allah Isa Mola alikuwa amempa, na yeye mwenyewe anazungumza katika suratu Maryam, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu, mimi Allah amenijalia mimi Isa mubarakan aina ma kuntu, mimi ni mubarak popote nitakapokuwa. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Soma tarehe ya Nabii Allah Isa, alikuwa anapoza vipofu, alikuwa amepewa wagonjwa zile al-abras, Nabii Allah Isa akiwaponya. Huyo naye ikafika muda wake wa kuondoka. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na huyu ndo bingwa mwingi wa miujiza. Mtume Muhammad ana miujiza kuliko mitume wote waliobakia, na sababu inayopelekea awe ni miujiza mingi, wapingaji ama wenye kumpinga yeye ndo wingi zaidi katika ummati wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamumiminia miujiza mingi sana. Kulingana na wakati, insha Allah tutajaribu kutaja baadhi mpaka pale tutakapokomea. Kama tulivyoeleza, miujiza ni kutuhakikishia sisi kuwa huyu ni mtume wa Allah peke yake. Muujiza wa kwanza, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimfanya ikram Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa. Ikramu ili wilada. Tukumbuke Mtume Muhammad amezaliwa mwaka wa ndovu, mwaka wa mfalme ambaye kwamba alikuwa ni mkorofi, aliyetaka kupigana vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akataka kubadilisha Kaaba iwe sehemu za Yaman, na akawapelekea habari kuwa mimi nitapigana na nyinyi na hiyo Kaaba nitaivunja. Zama hizo ambaye alikuwa chairman wa Kaaba alikuwa ni babu yake Mtume Abdul Muttalib. Akamwambia sisi hatuna mamlaka na Kaaba, Kaaba ina mwenyewe, Kaaba ina mwenyewe ambaye kwamba ni Allah. Wewe ukija kupigana utapambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abrahamu akajijaza, na binadamu kawaida anapoona amejitosheleza, anapoona ana afya, anapoona yeye amekuwa juu kuliko wengine, basi anakuwa fedhuli. Abrahamu akatoka na jeshi lake waje waivunje Kaaba, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yanasema wala yuflihu sahiru haithu ata, hata mchawi hawezi kufaulu mimi Allah nguvu zangu zikija. Ule bwana alipofika katika sehemu za Haram, Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa habari Mtume Muhammad, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ni mwaka anazaliwa Mtume Muhammad. Yule bwana akangamizwa jeshi lake na mandovu wote kwa sababu tu ni ikram wiladatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, na wakamalizwa. Na hii ni alama kwa kila yoyote mwenye kupiga Uislamu vita. Usidhanie kwenye akili yako wapiga Waislamu, la. Hapa kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa Uislamu na kuna kitu Waislamu. Uislamu una mwenyewe ambaye ni Allah. Uislamu Una mwenyewe ambaye kwamba ni Allah. Kama Kaaba ilivyokuwa na mwenyewe na akaitetea Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe hatoka wa superpower Uislamu huwezi kumaliza, kwa sababu wewe unapambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad akafanywa ikramu ya kuzaliwa na Kaaba ikahifadhiwa, na ndio mwaka alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Maajabu katika kuzaliwa kwake, kwanza kwa mamake Amina, yeye hajasikia uchungu ambao kwamba kawaida mama zetu dada zetu wanasikia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka kwenye tumbo la mamake, aliyempokea kutoka katika tumbo ni Ummu Abdurrahman bin Auf. Yeye anaeleza katika maneno marefu, Mtume Muhammad alinipotea mara tatu katika mikononi mwangu, na haya yamethubutu na yako namna Mtume Muhammad alivyozaliwa, akazunguka hii ardhi min magharibiha, min mashriqiha ila magharibiha, min shimaliha ila junubiha, akaizunguka hii dunia nzima Mtume Muhammad wakati ni mdogo. Ndio pale unapoambiwa ukimswalia Mtume, Mtume anakurudishia salamu na yuwakujua ulimsalimia. Sisi Mtume anatujua fardan fardan, mmoja mmoja. Hii ni katika maajabu, miujiza ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiulize ilikuwaje, tabidi sasa tukalishe kikao tumuulize Allah kwa kuwa unataka jawabu. Muujiza ni qudratullah, na hii haiko katika uwezo wa binadamu yoyote, ni uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa kwake kwa maajabu, kwa sababu miongoni mwa maajabu, wulida makhtunan, yeye alizaliwa akiwa tayari ametahiriwa, ametahirishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa akiwa amesujudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika maajabu ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipewa muujiza wa al-Isra wal Mi'raj, safari ya kwenda Isra na safari ya kwenda Mi'raj. Kwa wanasayansi watanisaidia, wewe ukitizama hapo angani, subhanallah, kuna ilmu kubwa sana, kuna masafa makubwa sana. Watu wanapasua kufika kwenye mwezi tu, mamiezi mtu hajafika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatoka katika ardhi ya Makka anaenda katika ardhi ya Maqdis, anatoka katika ardhi ya Maqdis anaelekea ila alamil uluwi, lailan lailan, ni katika masaa Allah subhanahu wa ta'ala anampeleka. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Hii ilikuwa ni katika miujiza ya Mtume Muhammad. Hizi si habari za kutoleana kupumbazana, ala, hii ni katika miujiza kuonesha huyu alikuwa ni mtume wa Allah, na Allah mwenyewe akatuambia Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, wewe ni katika mitume. Wewe haina haja ya kumpinga. Miongoni mwa miujiza yake alipelekwa na Allah. Sasa nenda ukasome alipelekwa namna gani, utashangaa. Na hapo hakuna akili ya mwanadamu, bali kilichotumika ni qudratullah jalla jalalu. Muujiza wa tatu ambao alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni inshiqaqil qamar, ni mwezi kupasuka vipande viwili. Bali maneno ya Anas bin Malik anasema inshaqqa al-qamar ala zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shiqqataini, mwezi ulipasuka zama za Mtume Muhammad vipande viwili. Na Allah anatuthubutisha ndani ya Qur'an katika suratul Qamar, iqtarabat as-saat wanshaqqa al-qamar. Kwa sababu kuna watu walikuja akamwambia, wewe ukitaka tujue ni mtume wa Allah, wewe si wataka tuamini ni mtume wa Allah, basi Haruna aya tuoneshe muujiza ulionao kuwa wewe umetumilizwa na Allah. Na muujiza wakamwekea sharti, wewe ikiwa ni mtume wa Allah, pasua huo mwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuomba Allah, Mwezi ukapasuka vipande viwili na aya zikashuka, iktarabati saatu wanshaqa alqamar. Baada ya kuona mwezi umepasuka vipande viwili, wakamwambia Muhammad ameturoga macho yetu. Saharu Muhammad uyunana, Muhammad ashaturoga macho yetu. Allah akaendelea mbele akasema, wa in yarau ayatan, watakapoona huo muujiza, wayaqulu sihrun mustamir, watasema ni uchawi wenye kuendelea, wakati ni muujiza na ni kudra ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kupasuka kwa mwezi kulikuweko zama za Mtume Muhammad, na wenyewe wakaulizana katika miji iliyokaribiana na Maka, mumeona mwezi umpasuka? Wakasema naam, tumeona. Nyinyi mnasema mmerogwa macho mliokuwa hapa karibu, na walioko mbali wakaona. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika muujiza wake mwingine akapewa niba'il ma baina asabihi, kutoka maji katika vidoleni mwake, na hii ilipatikana katika vita vya Khandaq. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Tabuk, kwa sababu ndio vita vya mwisho vya Mtume Muhammad, vyenyewe vyaitwa Ghazwatun dhu usrin. Hakuna vita vilikuwa vizito kwa maswahaba kama vita vya Tabuk. Nenda kasome tarehe ya Tabuk, ndani yake maswahaba takriban 1000. Imefika wakati wa kutawadha, kiu kimewajaa, jua linawaka, hawana kumlilia, lazima aende kwa kiongozi ambaye ni Mtume Muhammad. Tufanye namna gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaitisha chombo kidogo, akatia mkono wake ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikawa mkono wake unatoa maji, wakatawadha maswahaba wote, wakanwa maswahaba ndani yake. Bali Jabir ibn Abdullah anasema hata tungekuwa watu 50,000 yale maji yangetosha, kwa sababu ni muujiza amepewa na Allah. Njoo katika vita vya Khandaq kukatokea kisa cha maajabu cha Jabir, ana mkate na mchuzi wake. Khandaq ni shimo, kumbuke, masahaba amelichimba, wamechoka, ni wengi, njaa. Yeye Jabir akashikwa na huruma, akaenda akamwambia Mtume Muhammad, nyumbani kwangu kidogo kuna chakula, njoo tabaruku Mtume Muhammad upate kuzuia njaa. Na Mtume kulingana na huruma yake hawezi kula akashiba akitizama masahaba wana njaa, alayhi salatu wassalam. Yeye alichokifanya akawaita masahaba wote. Jabir anambia, ya Rasulullah, chakula kilichoko ni kidogo, ni wewe tu. Akamwambia waite wote. Masahaba wote wakaja katika vita vya Khandaq. Mtume Muhammad akachukua ule mkate na akachukua mchuzi, akausomea dua, watu wakala, watu wakashiba kwa mkate na mchuzi. Sasa hizo ukajiulize ilikuwaje? Tunakwambia ni qudratullah, na sisi hatujui kikomo cha qudratullah, hatujui kikomo cha uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika miujiza aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, alikuwa na himayatul malaika, alikuwa akilindwa na malaika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wengi walikuwa na muinda kummaliza. Baadhi ya maswahaba wakawa wamejiweka kama mabodyguard wa Mtume Muhammad, lakini Mtume Muhammad akamwambia, ya ayuha nasu insarfu minni faqad asamani Allah, enyi watu ondokeni kandoni mwangu, hakika Mola wangu yanihifadhi. Mola alimpa himayatul malaika. Mtume Muhammad akihifadhiwa na malaika, na miongoni mwa kuhifadhiwa malaika ni kile kisa cha Abu Jahal. Abu Jahal Amr bin Hishami kwa jina lake. Yeye alipokaa na wenzake akasema, huyu Muhammad mambo ya kuswali swali mimi nitamkataza, mimi nitampiga, nikimpata yeye swali nitammaliza. Akajigamba. Wenzake akamwambia utaweza? Ambia mimi nitaweza. Akaja akampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye sijda, anataka kumpiga jiwe. Ghafla Abu Jahal akaona ngamia mkubwa yataka kummeza. Abu Jahal akatoka mbio akipiga makelele, Akifika kwa wenzake, kunani Abu Jahal? Ai, nimeona ngamia mkubwa. Habari zikiwafikia masahaba, Mtume aliwaambia lau angekaribia Abu Jahal angefinywa finywa, angeliwaliwa mfupa baada ya mfupa, kwa sababu alikuwa ni Jibril, alikuwa yuanilinda mimi Mtume Muhammad. Na ni mengi ambayo kwamba yaliyotokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize la mwisho ambalo kwamba ni kubwa, ni muujizatul Qur'anul Karim. Mtume Muhammad katika miujiza aliyopewa kando na mengine, Mtume Muhammad amepewa Qur'an. Hii Qur'an Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, ikiwa hao Makuraish wanasema Qur'ani ni maneno ya uzushi, kwa sababu walikuwa wanasema Muhammad anachukua maneno kutoka kwa majini mapangoni huko, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa challenge, ikiwa Muhammad anapokea haya maneno munavyodhania nyinyi, kul fatu bi suratin mithlihi, na nyinyi leteni sura mfano wa Qur'an. Si ni maneno ya kawaida labda ametengenezwa na binadamu, na nyinyi kaeni chini mulete hata kama sura ndogo inayofanana na hayo maneno ambayo kwamba Muhammad anawasomea. Hakuna watu walikuwa mafasaha mahodari katika lugha ya Kiarabu kama Makuraish, hakuna. Hawa watu walikuwa ni mashuara. Mola alikuwa amewapa lugha ya Kiarabu. Baadhi walitunga Qur'ani zao, lakini wakilinganisha na Qur'ani bado. Akiwemo Walid bin al-Mughira. Huyu bwana alikuwa ni bilionea anayesikizwa ndani ya Maka, tunawaita wazee wa Maka. Hakupitwi jambo bila Walidi ikiwa hayuko kwa kikao. Na Walidi aliwaambia wenzake, mimi huyu Muhammad nitamkomesha. Hii mambo ya da'wa da'wa, kila sala ilaha illa Allah, sijui Mungu ni moja, tutamkomesha Muhammad, mimi niachieni. Walidi akajijaza, akaenda kwa Mtume Muhammad na akampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Muhammad, una nini? Taabu za nini? Ikiwa nataka mwanamke mzuri sema, Maka tutakusanya wasichana warembo, chague wewe Muhammad. Muhammad sema, ikiwa unataka kuwa tajiri wewe ndani ya Maka nzima, sema Muhammad, tutakaa sisi matajiri, tukusanye mali tukupe wewe tajiri. Mambo ya la ilaha illallah weke kando. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume amenyamaza, amsikiza Walid. Ikiwa Muhammad unataka kuwa mfalme wa Maka, tuko tayari tuwe chini yako, habari za la ilaha illallah weke kando. Muhammad amenyamaza. Walid akazungumza maneno mengi, mwisho Mtume Muhammad akamwambia, umemaliza Walid? Akamwambia nao. Akamwambia sasa na mimi nisikize. Mtume Muhammad, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sikiza Qur'ani, muujiza wake. Yule bwana akasomewa suratu Fussilat kuanzia aya ya kwanza na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hakumwambia hata neno lake moja. Akamsomea suratu Fussilat kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 7, neno katizame hizo aya. Walidi akawa amenyamaza. Mtume akamaliza, Walidi akawa hajui amwambie nini Mtume Muhammad. Roho yake ikawa imeiguswa na dini ya Kiislamu kumfuata Mtume Muhammad. Na Allah akamzungumzia Walidi katika suratu Mudaththir. Alipoondoka Walidi mbele ya Mtume Muhammad, fakutila kaifa qaddar, thumma kutila kaifa qaddar, thumma nadhar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Yeye baada amini alichukua yale maneno ya Allah, fakutila kaifa qaddar, akayapima pima, thumma kutila kaifa qaddar, kisha akayapima pima, thumma nadhar, akatizama, thumma abasa wa basar, yani akapita stage nyingi, mwisho akasema haya ni maneno yenye kuathiri, yenye uchawi. Hiyo ndio Qur'an. Kuna watu wakisomea Qur'an husilimu, akiwemo Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yeye alimsikia Mtume Muhammad akisoma Qur'ani ndani ya swala. Soma Suratu Nuni mwisho mwisho, utapata tarehe ya Sayyidina Umar namna alivyosilimu. Nini? Ni mu'jizatun ambayo kwamba hautawahi kutokea na hakuna atakayekuja na muujiza zaidi ya Qur'an, kwa sababu si maneno ya binadamu, si maneno yaliyotungwa na watu mahodari katika kuongea. La, innahu kalamullah, ni maneno ya Allah alladhi istahala ala nnasi an yaqulu mithlahu, ambayo kwamba ameyahalalisha kwa watu wayaseme mfano wake. Ndio utapata hakuna yoyote atakayekuja kiblani hapa kwa kuwa anajua Kiarabu akasoma maneno ambayo kwamba hatuelewi. Na Qur'ani ikibadilishwa tu tayari utajua Qur'ani hapa imebadilishwa, kwa sababu yashapangika na yako hivyo. Na paka sai laha maanin kama ujil bahri fi madad, paka sai watu wanaisoma, paka sai Qur'an hakuna atakayemaliza ila qiyami saa, kwa sababu ndo muujiza mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kubwa zaidi, nimalize khutba yangu, tuelewe twamfuata Mtume Muhammad na sisi hatuna shaka na utume wake. Baada ya Mola kutueleza utume wake na baadhi ya mambo yaliyotokea zama zake kwa hadithi mbalimbali ambazo kwamba zimepokelewa, na mtume kupewa muujiza haimpandishi daraja akawa mwana wa Mungu, la. Mtume kupewa muujiza haimpi daraja kuwa yuko sawa sawa na Allah, la. Yeye atabaki kuwa ni mtume ambaye kwamba ametumilizwa na Allah, bali tofauti alionayo yeye anateremshiwa wahai na Mola amempandisha daraja. Mtume Muhammad daraja yake si kama daraja yangu. Mtume Muhammad hawezi kuwa sawa sawa na wewe. Ye mwenyewe anasema akinukuu maneno ndani ya Qur'an, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay, sawa niko kama nyinyi. Kuna hikma gani mtume aseme kama sisi, yuko kama sisi? Na kama unavyozaliwa mama na baba, wewe pia na mama na baba. Kama unavyokula, yeye pia anakula. Kama unavooa, yeye pia ameoa. Yani dharura za kibinadamu anazo, lakini yuha ilay. Baadhi ya maswahaba walitaka kumtaba mtume kufanya ibada, mtume aliwaambia ana lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi, mimi hufunga nkafuturu. Na ukimsoma zaidi utamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali haya tumejaribu kuyagusagusa baadhi ya miujiza ambayo alipewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Mola katika mwezi huu wa Rabiul Awwal tumsome zaidi, tumsoma miezi mingine, lakini tumsome zaidi, tumfate zaidi, tumswalie zaidi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.